Episodi ya 11 tunaanzia nyuma kidogo, wakati Grand Prince Yamyong akiwa na askari wake wa kifalme wanaenda kumkamata Haram, lakini anakumbuka Gopili alimwambia kuwa kipindi Haram akiwa ni mtoto mdogo alikutwa akiwa na mwili wa baba yake ambaye ni Seongjin, na kitu cha kushangaza mwili huo ulionekana umedhurika kimiujiza. Grand Prince akasema, naamini wakati huu Cheonki atakuwa pamoja na Haram, kwa hiyo ni lazima atakuwa katika hatari kubwa. Baada ya kufika akamwambia Haram, unashukiwa kwa mauaji ya askari wa kifalme ndani ya mlima wa Inwang. Cheonki akamwambia hapana, msifanye hivyo, mtakuwa mmekosea. Cheonki, hebu pisha. Askari mmoja wa kifalme akasogea kizembe na kumsukuma Cheonki. Haram akaona we sikuachi, akaamua kumtembezea kichapo kweli kweli. Askari wengine kuona hivi wakatoa panga zao kwa ajili ya kujiandaa kwa lolote linalokuja. Kumbuka uhusiano uliopo kati ya Grand Prince Yamyong pamoja na Haram ni marafiki wa karibu sana. Haram akasema, mtukufu, naomba niende mwenyewe. Kisha akamwambia Cheonki, asante kwa kila kitu. Sasa wakati anataka asogee mbele, Cheonki akamzuia, akamwambia kwa nini unasema hivyo, kama vile hatuwezi kuonana tena. Basi Grand Prince Yamyong akawaamuru askari wake warudishe panga zao chini, kisha akamwambia Haram, ongozana na mimi. Cheonki anasema hapana, usiondoke mkuu, hapana, hapana, usiondoke mkuu. Wakamsukuma na kumwacha hapo chini akiwa anaendelea kumlilia Haram. Baada ya kufika mbele, Grand Prince akawaambia askari wake waweke macho yao kwa Cheonki na wahakikisha anafika nyumbani salama. Sawa mtukufu. Ye Cheonki ni kulia tu kwa sababu mtu aliyechukuliwa ni mtu wake wa muhimu na anampenda sana. Anakumbuka wakati ule alipokutana naye ndani ya majikioni. Pia anakumbuka ile siku ambayo Haram alimpa za utaratibu na hata ile siku ambayo Haram alimfungukia kwa mara ya kwanza kuwa anampenda. Na bado anakumbuka ile tukio Haram alivyomwambia kuwa huenda hawawezi kuwa pamoja. Ndo kwanza Cheonki anazidi kuongeza sauti ya kilio kana kwamba amefiwa, lakini hayo yote ni mapenzi, atafanyaje sasa? Okay, karibu kutazama episode ya 11 na mimi ni msimulizi wako Alchemy. Nakumbusha usiache kusubscribe, kulike na kushare. Na pia unaweza kunifollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Natumia Alchemy Kestana. Basi moja kwa moja tunaanzia ndani ya ofisi ya upelelezi, yani Central Police. Tunazama ndani kabisa, ndani ya sehemu ambayo wanaita chumba cha mateso. Grand Prince Yamyong akasema hii ni sero maalum ndani ya kituo hiki cha polisi. Huwezi kutoka nje na hauwezi kuwasiliana na mtu yeyote ambaye yuko nje. Na hii ni kwa sababu umeua askari wa kifalme. Kwa hiyo utakaa hapa mpaka mchoro wa kifalme utakapokamilika. Grand Prince akaomba askari wa kifalme watoke nje kwa muda ili azungumze na Haram. Akamwambia Haram kuwa kwa muda huu kuna joto, lakini majira ya usiku kuna baridi kali sana. Kwa hiyo nitaomba askari wakuongezea majani kidogo ambayo itakusaidia wewe kupunguza baridi. Mtukufu, vipi Cheonki amerudi nyumbani salama? Usijali, atafika salama. Nimempa askari wa kumpeleka na atamwekea umakini. Asante mtukufu, nimefarijika kusikia hivyo. Samahani sana Haram. Haram akasema, unakumbuka kwa mara ya kwanza tulipokutana ndani ya jumba la kifalme nilipoanguka kwa sababu sioni na wewe ukanisaidia? Uliweza kusema neno hilo hilo, samahani. Sasa ni kwa nini uniombe msamaha mimi ambaye sioni wakati nina hatia kwa uhalifu nilioufanya? Grand Prince Yamyong akashindwa kuvumilia maneno hayo, akageuka nyuma na kusema mimi naondoka. Haram akabaki mwenyewe ndani ya sero hii yenye baridi akiendelea kupata msoto. Cheonki ndo anarudi nyumbani kanyongonyea kinoma. Gyeongju-daiki akamfuata na kumuuliza kama kuna tatizo. Cheonki akasema hapana, hakuna shida. Gyeongju-daiki akasema nimesikia Headmaster Choi alisema kuwa hautakiwi kwenda ndani ya jumba la kifalme. Hao ndicho kimekukera. Umewezaje kujua? Chonbuku ndiye aliyeniambia. Basi akamkumbatia ili kumtia moyo. Muda huo huo Headmaster Choi akatokea. Akamuuliza Cheonki, ulikuwa wapi? Au mpaka nikufungie tena ndani ya chumba cha store? Nimeshakwambia hautakiwi kwenda kule, au hausikii? Wakati Gyeongju-daiki anataka kuanza kuzozana na Headmaster Choi, Cheonki akaanguka chini kwa kuzimia. Basi ikabidi wache kurumbana na kuanza kumwangalia hali yake. Wakamwingiza ndani na kuanza kumpatia huduma ya kwanza. Hongeoni akauliza, ina maana binti yangu amekufa? Hebu ngoja kwanza, kwani binti yangu yuko wapi? Nauliza, kwani binti yangu Cheonki yuko wapi? Hongeoni akatoka, lakini yote hayo ni matatizo ya akili yanayotokana na laana ile aliyopewa. Haram bado yuko ndani ya sero. Kumbukumbu zake zinamuoza Cheonki. Anakumbuka ile siku walipoenda kuchuma matunda. Sijui atajisikiaje iwapo atagundua hali ya mwanamke huyu anayemfikiria kuwa ni mgonjwa. Akasema nimepoteza uwezo wangu wa kuona na nimeapa kulipiza kisasi. Naye Grand Prince Yamyong anao msongo mkubwa wa mawazo. Anamwaza sana Cheonki. Huku Haram anaendelea kusema, unataka nithibitishe upendo wangu kwa kukuacha? Je, hili ni jambo ninalostahili au ni laana? Hatima yangu imekuwa ya kikatili sana na nimejaa huzuni pamoja na masikitiko makubwa. Cheonki akiwa amelala anapata ndoto akiwa ndani ya chumba chenye mchoro wa kifalme. Anaiona picha ya mfalme Yongjo ikiwa mbele yake. Inamuuliza, je, utathubutu kunichora? Huku ikiwa inatoa kicheko kizito. Mwisho akazinduka kutoka usingizini. Akajikokota kibishi na kuamka, kisha akasema nitauchora mchoro huo na ninaapa kufanya hivyo. Baada ya hapo akaja kumwona baba yake, akamwambia ni mimi binti yako Cheonki na huu ni muda wa kutumia dawa. Akachukua changisimoni moja na kumpatia, naye bila hiana akabugia.
Unajua nini baba? Ni lazima nichore mchoro wa kifalme kwa ajili ya mtu mwingine, na hiyo itakuwa ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho kuchora mchoro huo. Hivyo naomba uniruhusu nikachore mchoro ule ambao uliuchora wewe, na ninakuhakikishia nitaukamilisha mimi mwenyewe. Basi asubuhi na mapema akaamua kurudi katika ofisi ya uchoraji, na moja kwa moja akaja kukutana na hawa marafiki zake wawili. Akawaambia nipo tayari kurejesha mchoro wa kifalme. Nini? Umechanganyikiwa ama vipi? Basi sawa, tuambie kwa nini umebadili maamuzi yako. Hapa ilikuwa ni ngumu kuwajibu, lakini akawaambia ni kwa ajili ya Haram, nafsi ya kipepo iko ndani ya mwili wake. Kwa hiyo nafanya hivyo kwa sababu nahitaji kumsaidia. Wewe unaongea kuhusu nini? Na vipi kuhusu Haram? Chayanga akasema hamna namna, lakini hiyo unaona inaingia akilini. Chonke akasema Haram alikamatwa na kupelekwa ndani ya kituo cha polisi na anashukiwa kwa mauaji ya askari wa kifalme ndani ya mlima wa Inwang. Kwa hiyo ni lazima nifanye kitu, na sio kwa ajili ya Haram peke yake, bali ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaweza kuingia kwenye hatari pia. Na sifahamu taarifa nyingi zaidi, lakini kwa ufupi ni lazima nirejeshe mchoro wa kifalme kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Choi Jong akamwambia kumbuka, utakapomaliza mchoro huo wa kifalme unaweza kuumwa, au umesahau alivyokuambia Master Choi. Chonke akasema nimejiandaa kwa hilo, tafadhali nyi wawili ni marafiki zangu, kwa hiyo naomba mnisaidie kwa kipindi hiki. Huku ndani ya sero wakaja askari kadhaa wakauliza, wewe ndiye Haram wa Seo Mungwani? Basi wakamchukua na kwenda naye. Lakini baada ya kumchukua tunaona kuna mzee mmoja yuko ndani ya sero hii, akajiuliza kwani ndani ya Seo Mungwani kuna mtu anaitwa Haram na amekuja kuishia hapa? Akanyosha mkono wake na kuanza kuhesabu vidole, kisha akasema huu ndio muda wangu wa mimi kuondoka hapa. Moja kwa moja Haram akaletwa mpaka kwa Grand Prince ya Miong, akamwambia ile siku wakati wa ibada ya mvua jengo la Gyeongjeoni liliweza kuungua na moto, na mimi pamoja na Juyang tulikuwa tukiangalia mchoro wa Mfalme Yongjo. Nina uhakika nafsi ya shetani iliweza kutoka katika mchoro ule baada ya kuungua na kuingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo nafsi ya shetani imekuwa na wewe muda wote. Haramu akamuuliza, umeyajua haya kwa muda gani? Grand Prince akasema, nimeyafahamu haya baada ya ajali ile iliyotokea pale Gyeongjeoni. Kucha zako zilikuwa ndefu na macho yako yalibadilika rangi kiasi kwamba siwezi kusahau yalivyokuwa yanafanana, lakini mpaka sasa haukumbuki chochote kwa sababu sio kumbukumbu zako. Haramu akasema, kama hili ningelijua mapema basi ningejifunga mwenyewe minyororo. Grand Prince akamuuliza, je, unakubali kila unapopoteza kumbukumbu unaweza ukamdhuru mtu? Kidogo hilo swali lilikuwa ni gumu kwa Haram, lakini akakubali. Grand Prince akasema, inaonekana dhahiri ilikuwa unamjua kiumbe aliye ndani yako kuwa ni hatari kiasi gani, hivyo sitoendelea kuongea sana, na mpaka sasa unalo chaguo moja tu lililobaki. Akasimama na kumsogelea, kisha akasema, unatakiwa kuhudhuria katika siku ya kumtia muhuri shetani, na hiyo ndio itakayokuwa njia bora zaidi kwako na kwa kila mmoja. Kimoyomoyo akasema, ni lazima nimtoe pepo aliye ndani ya mwili wako kwa namna yoyote ile, haijalishi ni kipi kitatokea. Mtukufu, naomba kukuuliza swali. Uliza. Ni kweli mchoro wa kifalme ni lazima utumike kumtia muhuri shetani? Ndio. Na je, hauwezi kurejeshwa na mtu yeyote mpaka mchoraji mwenye nguvu za kimiungu kama Chionki? Kumbuka baba yake alichanganyikiwa baada ya kumaliza kuchora mchoro wa Mfalme Yongjo. Je, unaweza kunihakikishia kuwa halitotokea jambo baya kama lililotokea kwa Ongeoni? Na kama ni hivyo, siko tayari kuhudhuria katika siku hiyo ya kumtia muhuri shetani. Kwa hiyo nafikiri mchoraji Chionki ataumwa baada ya kukamilisha mchoro wa kifalme. Haram akasema, nilisikia kuwa mtu anayemaliza kuchora mchoro wa Mfalme Yongjo huwa anapatwa na laana wakati wa kumtia muhuri shetani kama ilivyokuwa kwa Ongeoni. Grand Prince akauliza, hayo ni ya kweli? Haram akasema, ndiyo mtukufu. Je, unaendelea na msimamo wako wa kurejesha mchoro wa kifalme? Kama ni kweli unamjali Chionki, ni lazima uzuie swala hilo la kurejesha mchoro wa kifalme. Baada ya hapo akarudishwa ndani ya kituo cha polisi. Akasema, kila wakati ninapopoteza kumbukumbu pia napoteza watu ambao nawapenda, na kama nisipohudhuria siku ya kumtia muhuri shetani ataendelea kubaki ndani ya mwili wangu daima. Lakini kwa nini mimi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unichague mimi? Jambo hili linamnyima raha Haram na kumfanya ajihisi hana bahati. Basi tunachana na huko tunarudi kwa Chionki. Ameamua kurudi rasmi ili kuendeleza mchororo wa kifalme. Wakati huo huo Grand Prince Ameonga akaingia. Akasema, nakusalimu mtukufu. Vipi, uko salama? Ndio. Vipi, hiyo pete umetoa wapi? Haramu alinipa. Grand Prince akasema, najisikia vibaya, lakini ilibidi nifanye hivyo kwa ajili yako pia. Chionki akasema, ngoja nikapumzike kidogo. Wakati anatoka, Grand Prince akamzuia kwa kumshika mkono. Akamwambia, naomba nikuulize kitu. Hivi unanionaje? Unaonekana kama prince wa taifa hili. Namaanisha hivi, naonekana kama mwanaume wa aina gani katika macho yako? Kwa hiyo nataka jibu. Ndio, niambie. Unaonekana kama mjinga, mpuuzi, asiye na akili. Kisha akaondoka zake. Grand Prince haamini kama yeye ameitwa mpuuzi. Lakini unafikiri ni kitu gani kitatokea kama Grand Prince atalibeba swala hili kwa uzito? Chonki akaamua kutoka nje na kuja hapa sehemu ya wasoma nyota. Anakumbuka ile siku alivyokuwa na Haram. Alimuuliza, unajua maana ya nyota ile kubwa? Ile ni nyota inayoamua kuhusu maisha ya mtu au hatima, na wewe inatolewa kutoka kwa Samshin. Na Chonki aliuliza, kwani nyota ile ndio inayoamua mtu anapozaliwa? Naye Haram alimwambia kubadilisha hatima ya mtu sio kazi rahisi. Baada ya muda Hani akaja katika Chumba hichi ambacho Cheonkia anakitumia kuchorea. Kuangalia mbele yake, anaona mchororo wa kifalme ambao Cheonkia anauchora. Akasema mpaka hapa hatua za mwanzo zimeshakamilika. Akaamua kuleta mpaka kwa mfalme. Naye mfalme akasema, nahisi kama namuona baba yangu kipindi alivyokuwa hai. Hani akasema, basi tutaitumia hii kama mchoro wa awali ili kukamilisha mchoro mzima wa kifalme mtukufu. Mfalme akasema basi sawa, mnaweza kuendelea. Nadhani jambo hili mnapaswa kuanza kulifanya mapema. Sawa mtukufu, lakini mnapoanza kuchora rasimu ya kwanza hakikisha mnakuwa makini ili lisije likatokea jambo baya kama lililotokea wakati ule, na mchoraji wa kimiungu haruhusiwi kutoka ndani ya jumba la kifalme. Sawa mtukufu, nimekuelewa. Mayanga akamuuliza Moyang, unafikiri ni kipi ambacho tunatakiwa kufanya ikiwa Haram hatakubali kukiri kosa ambalo hajalifanya? Kwa sababu mpango wetu utaanguka, kwa hiyo ni lazima tuweze kumtoa nje. Moyang akatoa bahasha na kumwambia, hii ameacha mkuu wetu, kama kuna jambo lolote litatokea. Ndani kuna barua inasema, kama unaisoma wakati huu ina maana kuna jambo limenikuta. Usijaribu kutuma barua hii kwa Grand Prince Juyang kupitia Moyang. Anyong akasema, Grand Prince Yamyong amemkamata Haram kama mshukiwa wa mauaji ya ndani ya mlima wa Inwang. Yamyong amefanya hivyo? Ndio mtukufu. Juyang akajiuliza, ina maana atakuwa amegundua siri inayomhusu Mawang. Akasema tutakiwi kuacha jambo baya limkute Haram mpaka tutakapomiliki Mawang. Lakini mtukufu, inaonekana Grand Prince Yamyong tayari ameshagundua siri kuhusu Mawang. Unamaanisha nini kusema hivyo? Grand Prince Yamyong ndiye msimamizi mkuu wa kurejesha mchoro wa kifalme. Juyang anasema hili limewezekanaje? Baba anawezaje kufanya hivi? Akiwa bado anaendelea na mazungumzo, akaambiwa kuna barua imetumwa kwake kutoka kwa Iri Wolseong ambayo inasema hii ni hatua yako ya kwanza kufikia silaha kuu. Sikilizeni kwa umakini. Unapoingia hapa kuna sehemu ya kufanyiwa mahojiano na wachoraji wanakaa hii sehemu ya kufanyia mahojiano kwa ajili ya kuchora sura za wahalifu, lakini kuna baadhi ya taarifa hawajaniambia hata nilipowauliza. Cheonkia akauliza hii ni nini? Oh, hili ni gereza, lakini sio gereza lenye ulinzi mkali sana. Unaweza kukopa vichenji kidogo na wakakuruhusu uingie, lakini shida iko mahali hapa. Inasemekana ni gereza maalum ambalo limetengenezwa kwa miamba. Pia askari wa kifalme ambao wana vyeo vya chini hawaruhusiwi kuingia humo ndani. Ishia hapo kwanza. Umesema unafikiri Haram anaweza kama amefungiwa kwenye hilo gereza. Nimejaribu kutafuta na kufuatilia, lakini hakuna mtu yeyote anayejua alipofungiwa. Hii inatupa jibu kwamba lazima atakuwa amefungiwa ndani ya gereza hili lenye miamba. Pia na watu wanaofungiwa hapo inakuwa ni kwa asili, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoka akiwa hai au amekufa. Cheonkia akauliza, kwa hiyo tunawezaje kuingia humo ndani? Chaange akasema nilipoingia ndani ya kituo cha polisi sikuona njia yoyote, lakini nilichogundua mpaka iwepo barua maalum iliyoandikwa kutoka kwa Prince. Cheonkia akauliza, mnaonaje kama tutaforge order? Wewe hebu acha kuongea ujinga na ukakamilisha mchoro wa kifalme. Chayanga akasema ni kweli, hiyo itakuwa ni haraka kuliko kuingia gerezani kwa asili. Cheonkia akasema nitaukamilisha mchoro huo wa kifalme kwa namna yoyote ile, lakini ili niukamilishe mapema ni mpaka nyie mnisaidie. Lakini hujasema, na sio kila mtu anaweza kuchora. Na maanisha nyie wawili sio kama wachoraji wengine. Na kumbukeni mliweza kufika raundi ya tatu katika shindano la kusanyiko la Manjukioni, lakini haumaanishi hivyo. Huenda kati yetu kuna mtu ana nguvu za kimiungu kama wewe. Sijui baada ya hapo waliongea nini, lakini tunamwona Cheonkia akiwa anatembea. Anasema mchoro unatumika kumtia muhuri shetani kupitia mchoro wa kifalme, na sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Lakini baba yangu aliwezaje kumtia muhuri shetani ndani ya mchoro? Kuangalia chini akaona unyayo. He, kurudisha macho mbele anamwona Horiong yule anaingia ndani. Anamkumbuka vizuri ile siku alipokutana naye, alimfanyia vimbonga vya kutosha. Akarudi ndani ya ofisi yake na kuanza kumuita, mtoto uko wapi? Nimekuandalia chai. Najua unapenda chai. Hutaki kuja kunywa hata kidogo? Kuangalia mbele yake haoni mtu. Cheonkia akasimama na kuendelea kumtafuta Horiong aone kama atampata. Akasikia sauti ikimuuliza, wewe unamuita nani mtoto? Ha, Mungu wangu, umeniogopesha ujue. Mimi ni roho ya chui kutoka ndani ya mlima wa Inwang. Roho ya chui? Basi akaamua kukaa naye meza moja ili wazungumze. Kwa hiyo wewe mtoto ni anamaanisha wewe ndiye Mungu kutoka mlima wa Inwang ambaye unalinda jumba la kifalme. Horiong akauliza, hivi wewe unaniona mimi kama mtoto eh? Cheonkia akasema kuna kitu nataka kukuuliza. Kitu gani? Mara ya mwisho tulipokutana uliongelea kuhusu Mawang. Sasa nataka kujua ulikuwa unamaanisha nini. Nilikuwa namaanisha kuwa pepo yule atakukimbiza kila atakapopata nafasi. Kwa hiyo haupaswi kuonana naye. Samahani, sijakuelewa. Horiong akasema utauawa. Unasema wewe ni msichana ambaye hujijui. Unafikiri ni kwa nini unaweza kuniona mimi? Au unafikiri kwa nini yule pepo anayekutishia maisha anaendelea kujitokeza mbele yako? Nafikiri ni kwa sababu natakiwa kuchora mchoro wa kifalme. Ndiyo, hiyo ndo sababu, na ndio maana shetani anakuwa anajitokeza pindi nyewe wawili mnapogusana. Kwa hiyo ni lazima ujiepushe naye pindi utakapokuwa unamuona, la sivyo unaweza kufa wakati wowote. Jitahidi kukamilisha mchoro wa kifalme haraka sana. Majira ya usiku, Cheonkia akautumia muda huu kutafakari yale mambo aliyoambiwa na Horiong. Akasema siamini kuwa shetani anakuwa anaamka kwa sababu yangu. Muda mchache akaingia Grand Prince ya Miong, akamwambia mchoro wa awali umeweza kukamilika na mfalme ameweza kukubali. Pia Agiza mnajimu atafute siku bora zaidi, hivyo utaanza kuchora rasimu ya kwanza hivi karibuni. Pia utakapoanza mpaka utakapokamilisha mchoro wa kifalme ni lazima ubaki ndani ya jumba la kifalme. Kwa hiyo inamaanisha siruhusiwi kutoka ndani ya jumba la kifalme? Ndio, hauruhusiwi kwenda popote wala kukutana na mtu yeyote, kwa sababu inaweza kuja kuleta shida. Kama siruhusiwi kutoka ndani ya jumba la kifalme mpaka mchoro utakapokamilika, basi naomba uniruhusu nikamwone Haram angalau kwa mara ya mwisho. Unamaanisha nini? Kama nisipomuona, sifikiri kama nitaweza kuweka umakini pindi nitakapokuwa nachora picha hiyo. Siwezi kukuruhusu uende kumuona. Mtukufu, tafadhali nakuomba uniruhusu niende nikamuone angalau mara moja tu, nakuomba. Kwani ni lazima? Hawa hujui kwamba roho ya kipepo iko ndani ya mwili wake? Chonkia akaamua kupiga magoti ili kuonyesha kwamba anachokiongea kinatoka moyoni. Akasema sijui nisemeje, lakini ambacho naomba ni msaada wako. Simama. Hapana, siwezi kusimama mpaka pale utakaponiahidi kwamba utaweza kunisaidia. Lakini Grand Prince akaendelea kubaki na msimamo wake wa kwamba hawezi kumsaidia. Mtukufu, wanasema kwamba ni moyo unaoongoza brush ya mchoraji na sio mkono, na mimi ninapaswa kuchora picha ya kifalme ambayo inahitajika kuwa ya kimiungu. Huoni kwamba sipaswi kuwa na majuto ya aina yoyote ndani ya moyo wangu? Tafadhali naomba uniruhusu nikamwone Haram angalau kwa mara ya mwisho, na kuomba. Kimoyomoyo Grand Prince anajiuliza, mbona kama inaonekana hisia za huyu binti ziko kwa Haram? Tunachana na huko. Grand Prince Juanga anauliza, wewe ndiye Haiyu daktari wa kifalme ambaye unamwangalia Crown Prince? Ndio mtukufu, uko sahihi. Nimesikia hali ya Crown Prince inazidi kuwa mbaya kila siku na hajitambui. Unasema, lakini umewezaje kujua kuhusu hilo? Mfalme anapoonekana kwenda katika njia isiyo sahihi, ni wajibu wa raia kuzuia hilo lisitokee. Basi kwa nini usimpe mfalme ushauri ulio wa kweli? Na je, unajua ni kipi ambacho kitatokea ndani ya serikali ikiwa jambo baya litampata Crown Prince? Hao ndio utakaa nyuma na kushangaa wakati huo wa taharuki. Sijui Haiyu aliambiwa nini, lakini Grand Prince anasema ninaamini mfalme atabadilisha mawazo yake angalau kidogo tu. Anionga anasema hawezi kubadilisha mawazo yake kirahisi hivyo, na sitoshe Crown Prince amekuwa mgonjwa kwa kipindi kirefu, na ndio maana Lord Sangjinki akaamua kunisaidia. Nimeupenda mpango wa Liworsonga aliopendekeza. Nyakati za asubuhi ndani ya jumba la kifalme, Haiyu akawa anaongea na wenzake. Akawaambia, mnajua fika kuwa afya ya Crown Prince haiwezi kutengamaa na mfalme anapumua kwa shida bila uwezekano wa kupona. Je, itakuwaje juu ya taifa letu ikiwa tutaendelea kupuuzia ukweli huu? Mmoja akasema hata kama ni kweli, lakini ni kipi ambacho tutaweza kukifanya? Haiyu akasema sisi ni madaktari wa kifalme tulio ndani ya serikali, na swala hili hatuwezi kukaa na kulifungia mdomo. Mbadala wake tunatakiwa kuwa washauri na sio kuwa watazamaji. Huku ndani mfalme sijui kaambiwa nini, akauliza kwa mnamaanisha kwamba nijiandae kwa ajili ya mabaya? Akajibiwa ndio, na tumesikia afya ya Crown Prince haijaimarika hata kidogo, na amekuwa mtu ambaye hajitambui kila siku. Hivyo kwa sasa ni muda wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya taifa letu. Mfalme akauliza Lord Kim, ni yapi maoni yako? Naye akasema kwa vile imekuwa ni suala la wakati, ni mapema sana kuhitimisha. Hata hivyo nadhani ni muhimu kuzuia machafuko ambayo yanaweza kutokea ndani ya serikali. Mwingine akasema sio hivyo mtukufu, kama ikitokea kitu kibaya kikatokea kwa Crown Prince kabla ya mwingine kuteuliwa, ugomvi wa kisiasa utaanza kati ya viongozi ili kudumisha nguvu zao za kisiasa. Mfalme akasema inaonekana unaamini kuwa kuna kitu kibaya kitatokea kwa Crown Prince. Hapana mtukufu, bali ni ushauri ambao ninaukupa kutoka moyoni. Tafadhali naomba unisamehe na uzingatie kile ninachokipendekeza. Mfalme akasema naelewa nyewe wawili mnachojaribu kusema, lakini kwa sasa naomba tuishie hapa. Sawa mtukufu. Grand Prince Janga akalitoa habari na moja kati ya wale mawaziri kuwa umefanya jambo la maana sana kumshawishi yule daktari wa kifalme. Naye akamuuliza, unakubaliana na mimi kuwa huu ndo wakati wa kuanzisha fujo kubwa zaidi? Anionge akasema ndio mtukufu, na mwanafunzi niliyesoma naye ataongoza wanafunzi wengine wadogo. Huyu waziri akasema mfalme hawezi kupuuza tena jambo kama hilo. Mtukufu, Lord Sangjin anaendelea kujadili kuhusu uteuzi wa Crown Prince ajaye na maafisa wengine. Pia amekuwa mtu wa karibu sana kwa Grand Prince Juyang. Unadhubutuje kusema kitu kama hicho? Crown Prince bado yuko hai na nyiwe wawili ondokeni. Tafadhali mtukufu. Nimesema ondokeni. Oya, tuondoke. Naona mpango wa mkuu unaenda kama ulivyopangwa. Ndio, na kwa sasa viongozi wanazungumzia kuhusu swala la Crown Prince ajaye. Vyovyote vile itakavyokuwa, kwa sasa hatuwezi kurudi nyuma na tutaenda nalo mpaka mwisho, mpaka kuhakikisha tunalipiza visasi vyetu. Tunarudi ndani ya gereza alilopo Haram. Leo kapokea barua ya siri ambayo inasema habari iliyopo kwa sasa ni kuhusu Crown Prince ajaye, na mimi nipo nasubiria amri yako mpya utakayonipatia. Haram, uko salama. Hatua ya kwanza ya mchoro imekamilika. Hapo hapo Hani pamoja na Grand Prince Amyong wakawa wameingia na mchoro ule ukaletwa mpaka kwa mfalme, naye akasema kweli damu ina nguvu kuliko kitu chochote, na nimeamini kweli Chionki ni mchoraji wa kimiungu. Je, ni kipi ambacho kinafuata? Hani akasema mchoro kwanza umekamilika, kwa hiyo kitu ambacho kinafuata ni kuweka rangi pamoja na kupiga rangi kwa nyuma, halafu baada ya hapo tutaweza kupiga rangi kwa mbele, na baada ya siku 10 utaruhusiwa kuja kuangalia. Kazi nzuri, nitaonyesha shukrani zangu kwa mchoraji Ongeoni. Mtukufu, Grand Prince Amyong yuko hapa.
Basi akawa ameingia ndani. Mfalme akasema, mmekuja wakati mwafaka. Ndani ya siku 10 mchoro wa kifalme utakuwa umekamilika. Kwa hiyo tafuteni siku ambayo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya maandalizi ya kutia muhuri. Sawa mtukufu. Baba, naomba umruhusu kuhani aone mchoro wa kwanza. Mfalme akasema, lakini bado haujapakwa rangi. Kuhani akasema, haijalishi, ninao uwezo wa kuangalia kama mchoro ni wa kimiungu au sio wa kimiungu. Baba, hii ni muhimu sana wakati wa kumtia muhuri shetani. Basi bila kupoteza wakati, mfalme akaruhusu ili waweze kukagua kama mchoro ni wa kweli au la. Na kuhani akaanza kupiga ibada zake pale. Maneno yalikuwa ni mengi sana kiasi kwamba hata mimi siwezi kuyaelezea kwa sababu lugha ndizo zinanenwa hapo. Unaambiwa kuhani akaendelea kupiga ibada zake mpaka kikaratasi alichokuwa amekishika kikaanguka chini na kuyeyuka. Akarudi nyuma pasipo kugeuka. Mfalme akamuuliza, nini shida? Naomba unisamee mtukufu kwa kuvuka mipaka, lakini kusema kweli huu mchoro hauna sifa za kimiungu. Unasemaje? Kuhani, unachokiongea ni kweli. Kama mchoro ungekuwa wa kimiungu basi ilizi ingepenya katikati ya mchoro. Swala hili likamchanganya mfalme, lakini akasema, mbona sura hii ninayoiona hapa ni ya baba yangu na zimefanana kwa kiwango kikubwa. Mfalme, unachokihitaji kwa sasa sio picha bora, bali ni picha ya kimiungu, na hii haina nguvu zozote za kimiungu. Mfalme anajiuliza, inawezekanaje pasipo nguvu za kimiungu ndani ya picha au kwa mchoraji? Yani inawezekanaje hiyo? Ni makosa yangu mfalme, naomba unisamee. Mfalme akaona yamemshinda, akaamua tu alie. Kuna msemo mmoja unasema ukiona mwanaume analia basi ujue kuna jambo. Basi na jambo lenyewe ndio hili ambalo liko mbele ya mfalme. Mtukufu, naomba nilifanyie hili kazi. Si umesema ndani ya siku 10? Hatujui ni kipi ambacho wamekubaliana, lakini Grand Prince akaja mpaka kwa Chonki. Chonki akauliza, vipi, mambo yameendaje au kuna tatizo limetokea? Grand Prince akasema hakuna ishara yoyote ya kiungu ndani ya picha ile ya mwanzo, kwa hiyo hatuwezi kutumia mchoro ule katika siku ya kumtia muhuri shetani. Unasema, lakini nimejitahidi kuweka nguvu zangu katika kazi hiyo. Kwa hiyo nataka kusema hujui sababu kwa nini mchoro haujawa na muonekano wa kimiungu. Tafadhali jaribu kumsahau Haram pindi unapokuwa unachora picha hiyo, na ni lazima ufanye hivyo na kuomba. Sasa kwa Chonki ni jambo ambalo ni gumu kwa sababu anampenda sana Haram. Grand Prince akasema tunatakiwa kuanza upya na hatuna muda wa kutosha uliobaki. Chonki, uko salama? Nimekumisi sana siku ya leo. We mpuzi, utawezaje kulipiza kisasi chako kwa moyo wenye uoga namna hiyo? We ni nani? Kusafisha vyoo ndio kitu ambacho kingekufaa. Ndio maana watu wanazagaa sana nyakati za usiku. Haramu akauliza, unanijua? Unatokea familia ya Ha na wewe ni mtoto wa Seongjini. Unamjua baba yangu? Na mimi nataka kumjua. Je, wewe unamjua baba yako vyema? Ndio, namfahamu. Inaonekana mlikuwa mna uhusiano mzuri. Sikiliza, kuna watu watavamia usiku wa leo. Kati yao kutakuwa na mtu mmoja ambaye atakushika mkono, na mtu ambaye anaweza kukuokoa au kukuangamiza ni mchoraji wa kimiungu, ni lazima umshike mikononi mwake. Haramu akauliza, unamaanisha nini? Lakini mzee akaamua kumkalia kimya. Huku Chonki bado anajiuliza, ina maana gani mtu kusema kwamba picha zile hazina nguvu za kimiungu? Lakini mbali na hayo, akili zake yeye bado zinamwaza Haram. Chonki pamoja na Chayang wakaja katika kituo cha polisi, lakini wakazuiliwa kuingia ndani. Chayang akasema mchoraji yuko hapa kwa ajili ya kuchora mchoro fulani, hebu chukua hii na uangalie. Askari huyo akakuta ni barua kutoka kwa Grand Prince Yamyong na ina hadi muhuri wake kabisa. Chonki akasema nionyeshe njia ya kuelekea gereza lililo mashariki. Basi sawa, nimeelewa, nifuateni. Kimtindo wakawa wameruhusiwa kuingia ndani, na huku Han akawa ameingia ndani ya chumba ambacho Chonki anakitumia kuchora mchoro wa kifalme. Akasema lazima utakuwa unafanya kazi kwa ugumu. Kwa nini usemi chochote? Chonki yeye yuko kimya. Hani akaamua kusogea mbele ili amtazame kwa umakini. Akainama ili kumwangalia usoni, anaona mtu anageuza shingo upande wa pili. Basi naye hakuwa na namna, ikabidi arudi upande wa pili ili kumwangalia, lakini bado na yeye akaendelea kuzunguka upande wa pili. Akamwambia hebu inua kichwa chako. Baada ya kuona Chonki amegoma kuinuka, akaamua kumvuta mwenyewe. He, Mungu wangu. Wewe ni Jang, naomba unisamee mkuu. Chonki na Changi wakawa wanazidi kuzama ndani, lakini wakawa wametokea askari wengine na kuwazuia. Askari mkuu wa sehemu hii akapewa barua kuiangalia, akaona ina muhuri wa kifalme. Akawauliza, kwani mtukufu ndiye amemwambia mje kufanya kazi hiyo muda huu? Nahitaji kuwakagua. Chonki pamoja na Changi kwa uoga wakaamua kukimbia, lakini mnapita wapi? Ulinzi uko kila kona. Mtukufu, nini shida? Kuna kitu kibaya kimetokea. Kitu gani? Mchoraji Chonki alijipenyeza na kuingia ndani ya kituo cha polisi, lakini akawa amekamatwa. Unasemaje? Haya, Chonki pamoja na Chayang tayari wako ndani ya rumpango. Wanajiuliza wafanyeje, kwa sababu kama ni mpango wao walioupanga tayari umekwenda kombo na hawana namna yoyote ya kufanya ili waweze kutoroka. Hapo hapo Grand Prince ya Mionga akawa amekuja. Baada ya hapo tunaona Grand Prince ya Mionga akiwa anatoka na Chonki, lakini Changi ameachwa wapi? Anyway, akaamua kumchukua moja kwa moja na kumleta mpaka katika selo aliyofungiwa Haram. Akamwambia ninakupa nusu saa, huu umemaliza. Asante mtukufu. Basi Grand Prince Akaamua kutoka zake nje na kumwacha Chonki ndani. Haram, Chonki, Haramu ikabidi kusimama na kusogea alipo binti. Akamuuliza, umewezaje kuingia hapa? Chonki akamwambia inaonekana umepungua kinoma. Niko sawa. Chonki akasema ni makosa yangu kwa sababu tulikutana. Acha kuongea ujinga, sio makosa yako. Hapana, ni makosa yangu. Pia mimi na wewe tunapowasiliana, nafsi ya kipepo inajidhihirisha. Unamaanisha nini? Kwa sababu mimi ni mchoraji ambaye nitamtia muhuri. Haramu akamuuliza, ni nani aliyekuambia hivyo? Chonki akasema huwezi kuamini, lakini nimesikia maneno haya kutoka kwa mtu anayejiita nafsi ya chui iliyo ndani ya mlima wa Iniwang. Haramu anajiuliza, inawezekanaje nafsi ya kipepo kujidhihirisha yenyewe? Na hata kama ni hivyo, hii itakuweka wewe kwenye hatari kubwa. Akamwambia binti, kabla mambo yajawa mengi, ingependeza uondoke mahali hapa. Chonki akasema, kwa hiyo unaniambia hayo kwa sababu nitakuwa kwenye hatari? Haramu akasema, hapana, sio kwa ajili yako, ila naomba ufanye kwa ajili yangu. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Siku moja baba yangu alisema kama utaendelea kuishi hivi itafanya maisha yako kuwa magumu. Kwa hiyo ni lazima uniache mimi na uende, na hii sio kwa ajili yako, bali ni kwa ajili yangu. Hivyo kama nimeweza kukuambia haya, naamini huwezi kuniacha nikaondoka. Natamani kufanya kila kitu nikiwa pamoja na wewe, haijalishi ni kipi ambacho kitakuwa. Ni kwa sababu imetuchukua miaka mingi kutuunganisha sisi, na kila kitu kitakuwa sawa baada ya kukamilisha mchoro. Basi usiondoke, fanya unavyotaka. Chonki akasema hii ni amri ya kifalme na ni hatima yangu pia. Haramu akamuuliza, hutojuta? Chonki akasema ninafanya hivyo ili nikamilishe kazi ya kumtia muhuri shetani. Haramu akakumbuka yale maneno aliyoambiwa kuwa usiku wa leo atakutana na mtu ambaye ana uwezo wa kumsaidia au kumwangamiza, na ni lazima ushike mkono wa mchoraji wa kimiungu. Akamwambia Chonki, nipe mkono wako. Unamaanisha nini? Haramu akaamua kutumia nguvu na kushika mkono wa Chonki. Akamwambia hebu tuangalie na tuone hatima itakavyokuwa. Hapo hapo ile pete aliyompatia kipindi cha nyuma ikaanza kutoa mwanga mkali. Haramu akaendelea kung'ang'ana na pete hiyo pasipo kuiachia, japo ilikuwa ikimuumiza. Na hapa tunamaliza episodi ya 11. Tukutane episodi ya 12 tujue ni nini kitatokea. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Na mimi ni Alchemy Kestana.